Yo, we all know kuwa Wizkid hivi juzi kati alivunja rekodi ya kupitia ngoma yake ya Essence, and good thing ni kwamba ngoma hiyo inazidi kutake over and over. Wizkid ana deserve kushinda tuzo ya Grammy kwa asilimia zote, but tunajua kuwa tuzo za Grammy zimekuwa zikilalamikiwa na most of the artists kuwa zinapokea sana rushwa. Miongoni mwa artists waliowahi kuzilalamikia tuzo hizi ni Nicki Minaj, na kuna video inaonyesha kuwa Nicki Minaj na Joe Budden wakisifia sana ngoma ya Essence na kuwa ni nyimbo ambayo inafaa kushinda Song of the Year kwenye tuzo za Grammys. Na Nicki Minaj akasema hivi, anatamani sana pia awe na tuzo zake.
We need people on the Grammy board that know that Essence was Song of the Year.
Right.
Like that.
Right. We need to be able, and that's, you want to know what's so funny? We should have our own Grammy board. That's not on the Grammy board.
No, now you're talking. Our own Grammy board.
You feel me? You could do that. You could do that. You could put together a show.
Our own union.
So to make the story short, Joe Budden na Nicki Minaj walikuwa kwenye conversation kama interview fulani, na Nicki Minaj alifunguka vitu vingi sana kuhusiana na mziki wake, maisha, na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumzia ni kuhusiana na ngoma ya Essence ya Wizkid kwamba inafaa sana kushinda kama Song of the Year kwa sababu imekuwa ni ngoma kubwa for the whole year. Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.